Habari ya majukumu.
Habari ya majukumu ni nzuri, nikushukuru sana katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi.
Nashukuru. Sasa nipo hapa Ilongero kufanya ukaguzi wa hospitali ya wilaya. Sasa wametoa ombi la kuweza kupatiwa
Ambulance. Wako waheshimiwa madiwani, wananchi, wana CCM, RC, DC, mheshimiwa mbunge na viongozi wengine na wananchi wengi. Sasa nikasema jambo hili linapaswa kuja kwako na wewe unaliweza. Sasa nikapenda uweze kuzungumza na wananchi kwa ombi lao hilo. Naomba mumsikilize Mheshimiwa Waziri wa Afya.
Nimepokea kero hiyo ya changamoto ya gari la kubebea wagonjwa.
Ndio.
Nikuthibitishie kwamba serikali imefanya kazi kubwa ya ujenzi wa miundombinu ya vituo vya afya, zahanati na majengo mbalimbali ya hospitali za halmashauri, na niseme tu kwamba serikali uwekezaji wake iliyofanya ni mkubwa, na tunatambua kwamba yako maeneo yamekuwa yakiwa na uhitaji wa magari ya kubebea wagonjwa, na nina taarifa kwamba eneo hilo gari ilikuwepo, lakini ilitokea changamoto ambayo kama serikali tutaendelea kuifuatilia kuweza kujua nini kilitokea.
Ndio. Ndio.
Nikuthibitishie tu kwamba pamoja na kwamba changamoto hiyo ilitokea na kupelekea Watanzania wa eneo hilo kukosa huduma ya kuhudumiwa hasa maeneo ya dharura, serikali bado imeendelea kujenga matumaini kwa Watanzania. Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea kuongeza vifaa tiba, kuongeza magari na hivi karibuni wizara yangu itakwenda kupokea magari zaidi ya karibu 40 ambayo tutayagawa katika maeneo mbalimbali kwa kushirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI.
Ndio.
Kwa hiyo niwathibitishie wananchi wa eneo hilo kwamba kwa maelekezo ya chama, maelekezo ya ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, lakini na ninyi viongozi ambao mmekuwa mkimsaidia mwenyekiti wa chama chetu, tutahakikisha tumeangalia maeneo yenye kipaumbele, ikiwa ni pamoja na eneo hilo ambalo umekwisha nielezea.
Ndio. Ndio.
Tutalipa kipaumbele na tutakabidhi gari ya eneo hilo kwa wenzetu wa TAMISEMI ili waweze kuja kulikabidhi pamoja na wataalamu wetu katika sekta ya afya, watakuja kukabidhi gari hilo kama ni maelekezo ya chama chetu, maelekezo yako mwenyewe, lakini maelekezo ya rais wetu ya kuwajali Watanzania katika maeneo mbalimbali.
Nakushukuru Mheshimiwa Waziri, nikuache uendelee na majukumu, lakini jambo hilo na ahadi uliyoitoa ikamilike kwa wakati ili wananchi wa eneo hili waweze kupata huduma. Lakini tunakupongeza kwa kazi nzuri ambayo unaifanya kumsaidia Dr. Samia Suluhu Hassan. Sisi tunafurahi kama chama, na hii ikawe ni kielelezo nchi nzima, kila waziri akawajibike katika maeneo yake kuhakikisha huduma zinapatikana kwa wananchi. Nakushukuru sana Mheshimiwa.
Asante sana, nakushukuru sana.
Mungu akubariki, asante.
Asante.
Nani kama CCM? Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kinaposema kinatenda kazi, hii ndio kazi ya Watanzania. Chama kimekuja kuisimamia serikali yake. Sisi tulikuwa na ilani, chama kilitengeneza, chama kikainadi ilani, wananchi wakachagua Chama cha Mapinduzi. Chama kina wajibu wa kurudi na kuja kuangalia yale yaliyokuwa ndani ya ilani yanatekelezwa au hayatekelezwi. Kwa hiyo wananchi mtambue na watumishi watambue kwamba chama kiko sahihi kuja kukagua utekelezaji wa ilani hapa.